Wanachadema mnajua, Mungu pia anajua kwamba Karanga alishaanza kuniambia ameshindwa kunivumilia, lakini nimesema au niyaseme sasa hivi. Wakati ule zamani wanapozungumza viongozi wa upinzani, wanapotoa hoja zao, viongozi wa CCM walikuwa wanasimama kujibu. Alisimama Nape, wakasimama kina Kinana, kina Jakaya, wakajibizana na upinzani. Lakini kwa sasa Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama cha siasa kimeshakufa, kimebaki Chama cha Mapinduzi ambacho kinakuwa na mikongojo na mihimili ya dola. Leo viongozi wetu wakizungumza lolote, wakizungumza hoja yoyote, hatujibiwi na viongozi wa CCM, bali tunajibiwa na polisi, tunajibiwa na msajili wa vyama, tunajibiwa na afisa usalama, tunatishiwa kwenda jela. Maana yake ni chama ambacho sasa kinaishi kwa pumzi ya dola pamoja na polisi na sio vinginevyo. CCM imebaki kuwa ni chama kisichotegemea kura kuendelea kuishi, lakini niwaambieni hayo wanayoyafanya sasa yanafika mwisho, kwa sababu hata mioyo yetu sasa imechoka. Waende wakafanya wanalodhani wanataka kufanya kesho, kwa sababu wananchi wa Monduli wamewakataa. Wameanza kuandaa utaratibu wa kesho, wamejaza polisi kila mahali, wamejaza wahuni kila mahali, wamejaza maafisa usalama kila mahali. Tunachowaambia, wao wanakila kitu, lakini sisi tuna Mungu mwenye kila kitu. Kwa sababu muda sio rafiki kwangu, niwashukuruni. Weka mkono.